Machozi nayatoa, mimi naijazwa nahitaji. Machozi nayatoa, mimi naijazwa nahitaji.
Kaka. Kaka.
Hitaji la kuwa na wewe, nikubali nikuweke moyoni.
Mbona simu inaita?
Machozi nayajazwa.
Halo.
Shikamoo.
Maba.
Mbona unaonekana una mawazo sana?
Ya kawaida tu.
Blaza. Blaza. Kaka Gerald. Kaka. Unaonekana mtu mwenye mawazo. Au unamkumbuka baba?
Kweli ni mawazo, lakini simfikirii marehemu baba. Kinachoniumiza akili kuhusu ile ramani ya jana. Uhai wa marehemu baba alificha mbali mno. Inaonekana ni umuhimu mkubwa sana.
Hilo ni kweli. Maana jinsi ramani jinsi ilivyofichwa fichwa. Naamini kabisa endapo tutaifuatilia kiumakini tutafanikiwa.
Tutafanikiwa vipi ikiwa kati yetu hakuna hata mmoja anajua kuisoma ile ramani?
Ni kweli. Hilo la maana. Lakini ngoja. Si unaona hii picha? Huyu alikuwa anafanya kazi pamoja na baba ya msitu. Si unamkumbuka? Huyu hawezi kutusaidia sio?
Ni kweli shamkumbuka. Anaweza kutusaidia.
Sasa tutampataje?
Huyu kumpata mbona kazi rahisi? Anapatikana machimbo huko.
Sasa kuna kupoteza muda brother Gerald. Kama vipi? Tufuatilie.
Okay, twenzetu.
Ile basi nibadilishe nguo.
Sawa. Tashi! Mjo. Ah, wewe nani kimeo chako? Si kuna sehemu tunaenda sawa? Kwa hiyo tunaomba uwe mwangalifu hapa nyumbani.
Sawa sawa brother. Hilo ndio hofu.
Kaka, safari gani? Mbona mimi hamkuniambia?
Nadhani wote mtafahamu tukirudi, sawa?
Sawa.
Sasa dogo, maeneo yenyewe ndio haya tushafika. Tunahitaji tuelekee kule.
Ah.
Ah, shwari.
Eh bwana, si kuna mtu tunamuulizia anaitwa nani vile?
Miroba.
Miroba ya.
Mimi bwana hapa mgeni hapa. Sababu baba kuna machimbo bondeni hapa, baba mwende mkamuulizie.
Hamna noma kaka.
Poa, hamna noma.
Fresh.
Poa.
Yeah. Watu tutokomea tu huko.
Mimi maana tumuulize yule brother.
Hilo kweli. Kaka vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Bwana vipi?
Eh bwana, samahani, kuna blaza fulani tulikuwa tunamuulizia anaitwa Mr. Milo.
Milo.
Yeah.
Mwanzo simlipita hapo washikaji.
Hilo tulikuwa tunaomba tusamehe bwana.
Sio kivyo nyote watoto wa kiume, inabidi sehemu kama hizi mnatoa hai. Nyewe wa wapi? Nyewe wa nini sasa wewe mtu?
Da, shida naye si kubwa sana.
Poa. Yupo.
Anaweza kupatikana kwa muda huu.
Anapatikana bila pressure.
Tufanyie hivyo basi.
Poa. Fuata.
Memaindi.
Sio kivyo. Tala Milo. Kwezi. Samaki na ugali.
Ndio mapishi yetu. Wanaume kuumia kawaida.
Zunguze.
Nyamwezi huyo.
Aibu mwanaume kuumia ndo zake.
Kawaida baba.
Inakuwaje? Kama kawaida. Samaki na ugali.
Ndio mapishi yetu baba.
Ah! Bana. Hapa madogo nini? Kanataka kuchonga na wewe yani. Mtindo.
Au si?
Bana. Kamanda ndo hapo. Sasa
Vipi kaka? Bwana asante sana.
Bana poa basi mimi nipo.
Mimi nitakuja huko.
Aibu.
Au si?
Samaki na ugali.
Ndio mapishi yetu.
Yako shapu sana.
Au si?
Blaza, sijui unatufahamu.
Kwani siwafahamu nyie? Wewe jana na usiga watoto mzee Frank? Wapo watu wa kuwasabu bwana, lakini sio nyie.
Ya ndo sisi.
Semeni wadogo zangu.
Blaza, si kuna shida iliyotuleta. Mimi na ndugu yangu hapa kuna kitu tumekitizama tumekiona cha maana sana. Ila maana yake hujakamilika bila wewe kukiona cha maana. Ana
Kitu gani?
ni ramani.
Ramani? Hebu lete.
Hii hapa.
Hii ramani kwa jinsi baba yenu alivyokuwa anaificha, hakuna mtu yote ashaye kuigusa. Japo mimi nilikuwa mtu wake wa karibu, sijawahi kuigusa. Nyie mmeitoa wapi ramani?
Wakati nafanya usafi jana katika drawer ya baba, kuna baadhi ya picha nilikuwa nazichoma moto na karatasi kadhaa. Hii nilikuta imejificha mbali sana. Sikuweza kuichoma moto. Niliamini itakuwa ina maana.
Mfanya vizuri sana. Mfanya la maana sana. Sasa tuwasaidieje kuhusu hii ramani?
Kitu tulichokuwa tunakitaka sisi blaza, kama we kweli ushakiki umeona kwamba hii ramani ina maana, tulikuwa tunaomba tuongozane sisi na wewe utusaidie kuisoma hii ramani.
Wadogo zangu, hii itakuwa ngumu. Mnaona mguu? Nimeumia kwa ajili ya shughuli za misitu. Sasa itakuwa ngumu sana kurudia tena kazi za misitu.
Blaza, kwa nini uchungu wa mguu wako usirudishe kwenye ramani? Twende tukafate mali.
Sawa sawa wadogo zangu, nipo tayari kuungana na nyie. Je, hii safari itakuwa lini?
Kama ingekuwa inawezekana tuondoke pamoja leo, alafu tena kesho tuanze safari.
Leo itakuwa ngumu kwa sababu hapa na mzigo wa mtu bado sijakamilisha. Basi mimi nitakuja nyumbani kesho saa 3.
Usituangushe.
Siwezi nikuangusheni wadogo zangu. Ramani yenu hii.
Haya. Haya, kazi njema.
Haya, karibuni sana wadogo zangu.
Haya.
Haya.
Naona umetulia sasa. Sasa mbona uangalia TV?
Nimechoka kuangalia.
Basi ngoja mimi nikaangalie.
Sasa hata ukiwasha nafikiri tutaangalia wote.
Kuna safari ambayo tumeipanga kesho inaendeka. Wapi? Msituni.
Msituni mnaenda kufanya nini?
Kuna nani fulani tunaenda kuichukua hiyo. Nadhani utakuja kuitambua. Ila safari hii kuna sehemu tunaenda. Sawa, nadhani utahusika. Sawa. Ongea vizuri tukirudi.
Vicente, kafungue mlango kuna mtu anagonga.
Sawa dada.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Asante. Asante. Mambo vipi?
Karibuni baba ndani. Ah, safi. Vipi?
Fresh. Bana sister yupo?
Sister yupo karibu ndani. Dada, geni zako.
Eh? Ah, kina Jeradi. Karibuni sana.
Haya, asante. Ah, salama. Vipi hali?
Safi. Karibuni.
Ah, sister, kuna shida iliyotuleta kwako.
Shida gani Jeradi?
Mimi na mwenzangu hapa pamoja na watu wengine tumepanga safari ya kwenda msituni kufuatilizia mali.
Fuatilizia mali?
Ya. Hivyo tukaona ni vyema tuwatafute wana history, watuandikie historia yetu mwanzo hadi mwisho wa safari, kwa shida yetu itakuwa ngumu.
Jeradi, itakuwa ngumu.
Kwa sababu gani Sister Nora?
Na sababu zangu mwenyewe binafsi.
Sikiza Sister Nora. Mimi naomba tusaidie tuelekee wote msituni. Endapo kama mali itapatikana, siko tayari 10% tukukabidhi.
10%?
Yeah.
Sawa, haina tatizo. Safari itakuwa lini? Na itachukua muda gani?
Safari ni kesho. Na hatutochelewa kurudi. Nadhani jioni tutakuwa tushawasili.
Sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa.
Mimi naona bora tukuache. Tukaona tunaenda kujiandaa na masuala mengine. Tutaonana kesho asubuhi.
Sawa.
Kwaheri kaka.
Ah, poa, karibu sana bwana.
Gerard.
Na?
Samahani, hivi mpiga picha muhitaji?
Ah, itakuwa vyema akipatikana.
Sawa, nitakuja naye.
Haya.
Tasuya tu.
Sawa, shika dada.
Vicente mdogo wangu.
Na.
Mimi ndo naenda safari yangu. Uwe makini sana na hapa nyumbani.
Sawa dada. Hata mimi nakutakia safari njema na kazi njema huko endako.
Sawa mdogo wangu. Haya, mimi niwahi.
Sawa dada.
Bye.
Safari njema.
Haya.
Ongeza sukari.
Mwanaume akuongea.
Sio nimekuongea.
Sasa brother, hivi safari tunategemea kurudi lini?
Ah, leo tu.
Karibu. Ah, blaza. Karibu. Karibu sana. Ah, sawa.
Ah, blaza.
Gerald.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru. Naona mnapata chai.
Mm.
Ah, mimi chai hapa.
Eh?
Naomba maji. Chai nisha.
Maji tu. Chai wanasema chai. Karibu sana. Haya, tuendelee. Mtasha. Mkachukua vifaa tuondoke.
Pamoja mimi nijitayarishe.
Yaani hamjajiandaa mpaka saa hizi?
Hapa nachukua viatu.
Fanyeni haraka jamani kwa sababu muda wenyewe umekwisha.
Hamna tatizo. Nilete na viatu vangu.
Ah, bwana tayari.
Kaka, safari njema.
Kwaheri eh.
Haya, karibu tena.
Karibu.
Samahani sana kwa kuchelewa jamani.
Huyu mpiga picha kwa?
Piga picha kwa barabarani na flash picha tunampitia.
Haina tatizo. Ndio.
Ndio maana nikamwambia tupumzike kwanza, kisha tutaendelea na safari.
Nige maji na mimi. Kila mtu atafute sehemu ya kukaa.
Kaeni pamoja. Pesa ni
Tunaomba maji kidogo.
Kuna picha zozote mlizopiga?
Hapana, kamera yangu imegoma tokea kule tupoiona moshi.
Nami pia peni yangu imegoma tangu tulipouona moshi.
Hivi yule bibi tunamkuta pale anatokea wapi?
Hapana, hii ni hali ya kawaida katika msitu. Kwa tupumzikeni, tutaendelea na safari. Naomba hiyo begi, hiyo ndio ramani kubwa. Kubwa. Humu ndo mna ramani kubwa. Safari yote tuliotoka ilikuwa na ramani ndogo, ule ulikuwa ni mwanzo. Hii ni ramani ambayo itatupeleka mpaka mali ilipo.
Sawa sawa. Wewe unakwenda wapi?
Nyosha miguu.
Unaonyesha miguu unaenda na pafahamu hapa.
Kwani brother kila ninaponyosha miguu lazima nipafahamu?
Wewe vipi?
Nilikuwa nafanya mazoezi.
Huyu ndugu yenu kweli?
Ni ndugu yetu huyu. Mtoto wa shangazi yetu lakini tushamshindwa.
Hatari sana.
Achana naye.
Bwana mdogo, jihadhari, ni poli. Shauri yako.
Sawa kaka, nimekusikia.
Jamani, si ngoja tuangalie angalie mandhari mara moja afu tunarudi.
Haina tatizo.
Datu twenzetu basi. Yule pale mtoto ana nini? Ana masuala ya ajabu.
Na kitu kingine unajua unapofanya lazima ujue unakwenda wapi na unafanya nini.
Angalia mti.
Tena kisikia tu kwamba anafanya kitu fulani ni mradi. Angalia sio kanikata.
Nenda. Sasa mwache ndio masiara.
Bwana, msitu mkubwa jamani.
Huu msitu.
Vipi umetoka wapi? Mbona mbio umetoka wapi?
Tulikuwa tunajaribu kuwawahi.
Hamna, hatuwezi tukawaacha. Tuendelee na safari.
Haina.
Hamna tatizo.
Jamani, ongezeni mwendo kidogo, tuna safari ndefu, sio ndefu sana.
Jamani, hatufiki tu, sisi tushachoka.
Naomba mtuvumilie jamani. Sio nyinyi tuko katika zoezi hilo hilo. Twendeni, tunakaribia kufika.
Kama kuna uwezekano wa kurudi, bora turudi.
Oh, haya ni mambo mengine sasa.
Tuachane malumbano, tuendelee na safari kwanza. Safari bado ndefu.
Huu hapa. Nadhani kwamba mali itakuwa maeneo ya hapa. Naombeni poleni.
Hapa hapa kweli?
Wewe.
Endelea hii.
Rafiki yangu wewe hapo unahangaika bure. Yaani unaona hata dalili hakuna.
Tashi, tuheshimiane, nitakupiga vibao sasa hivi.
Achana naye Gerald, endelea kuchimba.
Hivi kwa nini baba alikuja kuificha imali huku?
Mna hii ni historia ndefu sana. Gerald, tulia hapo hapo. Sogea pembeni. Haya ndo mafanikio.
So dakta.
Haya. Subiri Gerald, natoa mwenyewe.
Au si? Jitahidi msimamishe Tashi. Jitahidi msimamishe. Ngoja ngoja tumshike. Tuondokeni, chukueni vifaa.
Bibi, naomba msaada bibi. Na mgonjwa tusaidie.
Bibi, tunaomba tusaidie. Sasa wewe unatembea tu, mtoa miti tupite. Bibi bado?
Mweke.
Hapa chini.
Ndi.
Okay, mweke taratibu. Leta begi.
Begi toa.
Niitoe.
Ndi. Kaa mbali naye. Unasikia? Wajukuu zangu,
Haya.
msiogope, atapona ndugu yenu.
Ili na yeye aweze kuwa hai.
Ah, wewe bibi si hapo hapo wewe. Ushachukua huyo wa kwanza utakuchukua mwingine.
Wetashi vipi?
Achana naye jirani.
Unajua mtoto nitakupiga makofi wewe. Bibi tuendelee.
Nitachagua mwenyewe mtu wa kumtoa damu ili aweze kumsaidia ndugu yenu.
Sawa.
Wewe lete mkono, nyoosha kama mimi.
Kwa hiyo bibi ndio tayari?
Ndio atapona ndugu yenu. Mnasikia wajukuu zangu?
Bibi muda gani?
Urudi huku ili uweze kusikia na wenzio.
Hilo halina shida.
Bibi vipi? Natakiwa ukachimbe kaburi azikwe kwa muda wa siku 2 karibu na mto. Mnanisikia wajukuu zangu?
Bibi, si huko hatujui mto ulipo.
Nitawaonyesha.
Haina tatizo.
Wewe chukua jembe lile. Ngoja. Mshike mkono. Twende basi bibi.
Mumvue hii fulana, mumveshe t-shirt ambayo nguo nzito.
Haya basi tukaangalia koti bibi. Kwa hiyo bibi tuchimbie wapi?
Nguo nzito hii hapa.
Mvueni hiyo t-shirt. Weka hilo hapo.
Hapa kwa kiume gani?
Mtu kutashi. Mtu
Achilia
pole.
wewe. Hakuna kulia hapo, unasikia? Ishimo hilo linatosha kijana.
Linatosha bibi?
Ndiyo.
Tufanyeje?
Hapa ndiyo tunapeleka mziki.
Unajua bibi asipofuka huyu, sitakuwa tukubali unajua.
Msiwe na wasiwasi.
Basi tushike.
Kie.
Sharti la kwanza, hamtakiwi kufanya mapenzi. Sharti la pili, hamtakiwi kuvuta sigara. Sharti la tatu, hamtakiwi kunywa pombe. Mnasikia wajukuu zangu?
Sikia bibi.
Sawa?
Sawa.
Twendeni tukakae. Wajukuu zangu, mimi ndo naondoka. Yatilieni maanani masharti yote.
Kwa hiyo bibi ndo arudi.
Nimemaliza mimi kazi yangu.
Jela. Mbona kama sasa ndio bibi kasema anaondoka. Tutampata pata vipi na mwenyewe?
Kwani bibi sikasema baada ya siku 2 atafufuka?
Sasa tutampataje pale?
Mbona unakuwa na maswali ya kitoto? Kasema baada ya siku 2 atafufuka, imlala bwana.
Jamani, hapa pafai kabisa sasa hivi.
Hapa fai nini?
Jamaa kule kafuka afu anakucha ndefu sana.
Wewe Tashi umetokea wapi? Sikiza.
Ya acha. Unachozungumza kwa kweli?
Cha kweli kabisa. Yaani jamaa kule kafuka anatoka damu nyingi sana mdomoni.
Haina haja ya kugombana. Kuna mmoja wenu
Uko alikoenda ni salama sana. Sasa nakuuliza.
Gato, vipi karibu tutarudi salama?
Mimi nimechoka.
Sikiliza. Wewe usijali, uko na mimi ondofu kabisa yani.
Sijali wakati tuko msituni na kuna vitu vya kutisha.
Haya ni mambo ya kawaida tu, eh? Mimi ni mwanaume tena washoka. Eh? Safari bado ni ndefu sana, wewe twende tu.
Siendi.
Basi usijali, nitajua nini cha kufanya. Pumzika basi. Sasa sikiliza. Unajua kwa msituni tuko wawili tu mimi na wewe. Kavipi tumalizane basi kabla hata hatujapoteana.
Tumalizane nini?
Sikiliza bwana, wewe ni mtu mzima bwana. Sio kila kitu mpaka nikubembeleze. Ina maana Wenyewe washikaji waoga kichizi rafiki zangu.
Wewe akili zako finyu.
Gaje bwana.